Ni mambo ya kishamba kabisa,
Naam, ni baada ya mpira, baada ya mtanange kati ya Simba Sports Club pamoja na Azam FC ambapo Simba wamepoteza kwa goli 2. Nipo na Sako Simba. Sako, vipi?
mambo mabaya, mambo magumu sana.
Mambo magumu. Kipi kilisababisha jambo kama hili kutokea? Kipi kilisababisha kupoteza Simba?
Yaani timu inavyocheza sio timu ile ambayo tulikuwa yani pila biliani kwa Mkapa hatoki mtu, sio ile. Hapa sasa hivi wachezaji wanacheza si ni kwa maelekezo, yani mimi sielewi, ni kwa maelekezo ya viongozi kwamba tusishinde tufungwe ili wafanye mambo wanaotaka kuyafanya wao. Sisi kila siku tunasema Mangungu jiuzulu, Mangungu jiuzulu, ajiuzulu. Kila siku tunasema wewe na yani unamwachia kocha msaidizi kila siku anafanya vibaya. Yeye akiwa na makocha wakuu hafanyi vizuri. Anategemea sisi mechi ya nini ya Mbeya City tumkubali. Matola aachie timu, Matola aondoke, kwani hii timu sio ya ndugu yake wala sio ya wazazi wake. Matola, timu hii ni kubwa kuliko yeye, aache. Ndio maana haelewani na watu wengine kwa sababu chanzo ni yeye. Matola tuache. Tunamsihi sana, tunamsihi sana. Tusije tukaanza kwenda nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kumtafuta yeye. Atuachie timu yetu. Matola atuachie timu, ajiuzuru kabisa. Yani kiroho safi, pamoja na viongozi wake wengine ambao wamemweka pale. Mangungu. Hatunataka ajiuzuru. Sisi watu wache kwanza. Tunaipenda Simba yetu, ndio maana tunakuja kwa wingi kuja kuishabikia Simba. Ya nini wanatufanyia hivyo? Wanatufanyia mambo mabaya sana. Haijawahi kutokea. Ni kwa nini sisi tunakuwa tunaumia kila kukicha? Kila kukicha sisi tunakaa hapa tunaumia kwa sababu gani? Yeye ni nani kwenye hii timu ya Simba? Ni nani yeye? Atuachie Simba, atuachie timu. Tunasema ukweli. Atuachie Simba, atuachie timu. Tunamuomba kabisa Mangungu pamoja na yeye mwenyewe.
Mangungu aondoke pale, atoke.
Yani Mangungu tunamhitaji aondoke, hatumhitaji. Hana sifa kuongoza Simba. Alafu na mwenzake Selemani Matola aliyomweka pale, tunaomba pia Selemani Matola, niambieni ni kombe gani toka amekuja Simba amechukua? Lipi?
Hakuna, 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 aondoke hivi, aondoke,
Hakuna. Atuache. Selemani Matola timu ni kubwa kuliko yeye. Selemani Matola anafanya vigisu vigisu ili yeye aachiwe timu.
aondoke, atuachie timu yetu, tunaumia sana sisi.
Sawa? Anafanya vigisu vigisu yeye aachiwe timu.
Sako, ni muda mfupi zaidi wa kufanya maamuzi kama haya, lakini
Sisi yeye aachiwe timu. Maamuzi tunaomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri Mkuu, tunaomba watuonee huruma sisi wana Simba, watuambie tumng'oe vipi.
Ingilie kati, maliza ile swala. Aiwa blaza, tunaumia sana, tumefungwa na Yanga mara 6.
Sisi tunaweza kumng'oa kwa vyovyote, sawa, hatumuhitaji. Leo hii wametuambia sisi mashabiki ambao hawamtaki Mangungu wasiingie ndani ya uwanja. Sisi tumepenya na tumeingia. Sasa bado tunamwambia pamoja na kutuzuia sisi tusiingie uwanjani, baadhi ya mashabiki ambao sisi tunaonekana sawa, sisi tunaingia uwanjani kwa sababu hatujaenda kwake, tumeenda kwa Lupaso, kwa Mkapa, tumekuja kuangalia Simba yetu.
Hatumtaki,
Kwa hiyo tunakuomba serikali, Mama Samia na Waziri Mkuu, sawa, tunaombeni hili swala mliingilie kati. Sisi wana Simba tumeshachoka kulia kilio cha mbwa mwizi. Tumeshachoka. Kwa hiyo tunaomba ndugu zanguni, huu ujumbe umfikie Mangungu kwamba watu hawakuhitaji. Huu ujumbe umfikie Selemani Matola kwamba watu hawakuhitaji. Uiachie timu. Hii timu sio ndugu yake, hii timu sio baba yake, hii timu sio ya ukoo wake. Aiache timu.
atuachie
mnamtaka tena aje mzungu?
Na
Mnataka tena aje mzungu manake?
sisi kuna wazungu ambao wanaweza kaiongoza timu, ila sio Selemani Matola, bado hatoshi.
na bado apewe kesi ya uhaini,
Na
Sasa Sako, cha kumalizia sasa, kwa sababu baadhi ya mashabiki walisema kuwa tumwachie Matola kwa sababu gari limewaka.
apewe kesi ya uhaini.
Wewe unasema kuwa Matola hapana. Wengine wanasema kuwa tumpe Matola kwa sababu ya uzawa. Wewe hilo la uzawa hauna.
hilo hapana, mimi ni mzawa. Sawa, mimi nasema mimi ni mzawa, lakini swala la uzawa apewe Matola. Hapana, mimi nawaambia ni mashabiki wenzangu, kama mnataka timu ishuke daraja ligi kuu, sawa, kama mnataka timu kimataifa ishuke tena iwe 88, kama mnataka hivyo, hii timu tukimwachia Matola.
Blaza, nakuomba ukiwajiwa au itetee timu, acha kuwajiwa.
Ndio. Mimi naitetea timu. Mimi
Acha kuwajiwa.
naitetea timu.
Hawana faida. Hawana faida. Hawana faida. Hawana faida.
Baba, tunaumia na timu yetu juu.
Na ni mashabiki wa Simba Sport Club ambao leo tunasema kimeumana baada ya wenyewe kwa wenyewe kuzungumza na kumvamia Sako wakimtuhumu kuwa haitetei timu, wakimtuhumu kuwa haitetei timu. Hao ndio mashabiki wa Simba Sport Club ambao wanamtuhumu Sako Simba kuwa haitetei timu, hapaswi kufanya interview na HotBiz Media na hapaswi kufanya interview na media yoyote ambayo ipo hapa. Hao ni mashabiki wa Simba Sport ambao leo hii wameonekana kupatwa na taharuki kubwa kabisa, taharuki kubwa zaidi ambayo inayoendelea hapa katika eneo hili la Msimbazi.
Sisi tunawaambia na vyovyote fanyeni. Mimi niko tayari mniue hapa uwanjani kwa Lupaso.
Uko tayari wakuue?
Waniue hapa kwa Lupaso, ila nazungumza ukweli.
Mashabiki wanasema utetei Simba.
Naitetea Simba, niteteeje? Wao ndio ambao waitetei Simba, wanakula na mangungu. Nawaambia kuleni na mangungu, lakini mwisho wa siku utajulikana. One day itajulikana. Ipo siku. Nilikwambia ipo siku itajulikana. Sisi tunapoteza pesa zetu, tunakuja tunanunua jezi, wanatununulia jezi.
Timu piga back pass muda wote, back pass muda wote.
Nini? Wachezaji hawakosi magoli makusudi. Mimi nasema ukweli, kuna jambo nyuma pazia, hawakosi magoli kwa bahati mbaya, hiyo ni makusudi. Kuna nyuma pazia, kuna jambo linaloendelea. Kuna jambo linaloendelea.
Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club ambapo leo imekuwa ni taharuki zaidi kwa wenyewe kwa wenyewe, ambayo haya yanayoendelea hapa ni kila mtu ana maumivu yake ambayo aliotoka kuyapata hapo ndani katika viwanja hivi vya Benjamin Mkapa. Ni mashabiki wa Simba Sport Club, ni mashabiki hao ambao wanazuiana kuzungumza, mwingine hataki Sako azungumze, Sako anasema yeye ataendelea kuzungumza kwa ajili ya kutetea Simba Sport Club. Hii ni HotBiz ambayo inakuletea update kutokea hapa sehemu kubwa kabisa hii, kiwanja kikubwa kabisa cha taifa hichi, Benjamin Mkapa, Lupaso hapa.